Yatengwe maeneo rasmi kwamba halmashauri tukisha amua kwamba bwana eneo fulani ndio eneo la michanga, wale mabwana wataenda huko na tutakusanya vizuri, kuliko sasa hivi kwamba wanachimba popote. Kwa halmashauri mnaweza mtenge maeneo maalum ya madini labda ya mchanga, ya moram wao mfano wenzetu TANROADS wanakuwa na yale mashimo yao yale. Kwa na nyinyi mkitenga kwamba sio kila eneo tu wanachimba michanga unaharibu, hata unapokwenda kupanga eneo lako makazi inakuwa sio vizuri. Lakini mkipanga eneo fulani kwa ajili ya madini ya mchanga, sisi tutatoa leseni kwa eneo hilo. Maana sasa hivi unaweza kuwa unahitaji kutoa eneo, ukienda una leseni unaambiwa bwana hili eneo ni EPZA, lakini tayari kuna wachimbaji pale wanachimba mchanga. Kwa nadhani hilo mkurugenzi na timu yako kilirekebisha likae vizuri, kuwe na maeneo na tupate taarifa ya hayo maeneo mliyoyatenga. Sisi tutatoa leseni katika maeneo hayo, atakuwepo mtu wa kwetu. Kwanza mwenye leseni anakuwa ni mtu wa kwetu, lakini pili tutamwekea mtu wa kumkagua kwenye vituo vya ukaguzi wa madini ujenzi, kwamba maroli yanayokwenda kwenye eneo husika yakitoka kule lazima yatoke na risiti ambayo tunaitambua, na risiti hiyo tutaikagua kwenye vituo vyetu vya ununuzi. Kwa hiyo ina maana na wewe ni rahisi pale kuhitaji hata kujua uzalishaji wa mchimbaji fulani, ni rahisi kupata zile takwimu kwetu moja kwa moja kuliko ya hii ya hawa vijana wanaokaa barabarani kulipisha roli moja moja. Kwa hiyo sisi tunashauri kwamba mtenge maeneo ya kuchimba, na vile vile na hata halmashauri mnaweza mkawa na leseni zenu, mnaruhusiwa kuwa na leseni. Mfano Ilemela wana leseni.
Mimi naitwa Joseph Mafuru, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Leo tumekuja hapa kwenye kituo chetu cha madini mkoa wa Mwanza ikiwa na kamati ya fedha. Katika vikao vyetu halmashauri ya wilaya ya Misungwi, kwenye kamati zetu za fedha, katika kuzungumzia masuala mbalimbali ya mapato, moja ya mapato yanayokuja kwa kasi sana ni mapato yanayotokana na madini. Wilaya ya Misungwi katika mkoa wa Mwanza ni moja kati ya wilaya mbili ambazo zina madini mbalimbali, lakini hasa ya dhahabu. Tuna planti mbili tatu ambazo zimeanza, ikiwa Busola Mining ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa tulitembea naye alitembelea kama wiki mbili zilizopita. Sasa madiwani na wataalamu kwa ujumla, kwa kuwa kuna ongezeko kubwa la uchimbaji mdogo, lakini uchimbaji mkubwa pia nao investors wengi wanakuja Misungwi, tukasema ili tutende haki kwa wananchi lakini na kwa wachimbaji, tuje tujifunze kwenye kituo hiki kikubwa. Kwa hiyo tumekaa angalau saa moja na afisa madini wa mkoa na wataalamu wake wametupitishia kwenye sheria nini ambacho halmashauri inapata ipate, nini ambacho wenzetu wale wachimbaji wadogo wanastahili. Kwa hiyo kuna makubaliano ya msingi tumefikia. Moja, wao wana data za uhakika za collection ya madini kwa mwezi na kwa miezi sita sita. Lakini wao wana database nzuri kabisa ya wachimbaji wadogo wangapi wenye leseni, wangapi hawana leseni, kwa sababu wao kwenye senta hizi wana watu wao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumeenda kuimarisha ushirikiano kati ya wilaya ya Misungwi na kituo hiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata data za uhakika ili mapato yetu yanayotokana na madini yawe ya uhakika, sio ya kubahatisha. Kwa hiyo hiko ndo kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho tumekubaliana na wenzetu wa senta hii, madini ujenzi. Misungwi, Mwanza kwa maana Mwanza jiji na Ilemela zinajengeka sana, na Misungwi nayo inajengeka kwa kasi kipindi hiki. Chanzo kikubwa cha kokoto, mawe, mchanga vipo kwenye halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzetu hawa tutengeneze ushirikiano wa karibu, na wametushauri pale tuhakikishe kwamba tunatengeneza zoning, tutengeneze maeneo ya kuchimba, maeneo ya kufanya kwari, ili tusichimbe chimbe kienyeji ambapo watu wa mazingira huwa hawaruhusu. Kwa hiyo tumekubaliana ushirikiano huo tunaufanya, na rasmi mimi na timu yangu tutakuja kuanzia wiki ijayo kwa ajili ya kukusanya hizo taarifa ili kikao chetu cha kamati ya fedha Kiwe na data za uhakika ili tuweze kukusanya mapato ya uhakika. Kwenye bajeti yetu tumetenga kati ya milioni 700 mpaka 800 inatokana na vianzia hivi vya madini. Sasa kwa kuimarisha database hii, maana yake tunaweza kwenda kupata mara mbili au mara tatu kutokana na kuwa na data za uhakika.
Naitwa Machibya Kashinje Erasto, mwenyekiti wa halmashauri ya Misungwi. Mimi nitumie nafasi hii moja kuwapongeza mkurugenzi wa halmashauri ndugu Joseph Mafuru, lakini pia na management kwa ujumla kwa kazi kubwa ambao wanaifanya ya ukusanyaji. Na leo ni kama ilivyo kawaida, kamati ya fedha imefanya ziara kwenye chanzo cha mapato cha madini, sio tu madini, madini na pamoja na madini ujenzi. Halmashauri yetu ya Misungwi kwa mkoa wa Mwanza ndio tuna madini ya dhahabu, lakini tuna almasi pia. Na tumeendelea kujifunza na kubadilishana uzoefu juu ya namna gani tunaweza kukusanya mapato. Kama mnavyofahamu, halmashauri yetu imetoka kwenye mapato ya bilioni 2.3 mpaka bilioni 3.1 kwa mwaka huu wa fedha ambao tumemaliza mwezi Juni. Kwa hiyo tunayo pia kazi ya kukusanya bilioni 4.8 kwa mwaka huu ambao tuko nao. Na jambo hili linahitaji kujifunza, lakini pia linahitaji kushirikiana na walipaji pamoja na watoa huduma. Nitumie nafasi hii kutoa wito lakini na rai kwamba watumishi wa halmashauri wanalo jukumu la kusimamia namna ya ukusanyaji bora wa mapato kama ambao wamefanya kwenye mwaka wa fedha uliopita.